Katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia maisha mafupi ya kuishi katika dunia hii. Lengo ni sisi tujitengenezee maisha marefu baada ya kufa. Na mtu atakapokufa, ilo kaburi atakalopelekwa huenda ikawa ni jengo katika majengo ya watu wa peponi, au huenda ikawa ni shimo katika mashimo ya watu wa motoni.
Takbir.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal, hakika hii amana tuliipeleka mbinguni na ardhini na katika milima. Faabaina an yahmilnaha wa ashfaqina minha, wakashindwa kuichukua hii amana. Wa amalaha linsan, tukampa mwanadamu, innahu kana dhaluman jahula, hakika yeye ni mwenye kujidhulumu na ni mjinga. Kwa nini ni mwenye kujidhulumu na ni mjinga? Ni mwenye kujidhulumu na ni mjinga kwa sababu ameiacha hii amana, amana ambayo ni Qur'an, na Qur'an ni mwongozo wa watu wote ulimwengu mzima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna aradna al-amanata ala as-samawat, anasema kuwa ya ban Adam, enyi wana Adam, aatiu rabbaka, na mtii mola wenu, fatusama aqilan, mtaitwa wenye akili, wala tawasii, na wala msimuasi, fatusama jahilan, mtaitwa wajinga. Na maana tukimuasi Allah jalla fi ula tutaitwa wajinga, ila tukimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala tutaitwa wenye akili, tutaitwa wenye akili. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kaifa takfuruna billah, vipi mnamkanusha Allah jalla fi ula, wa kuntum amwatan, na hali ya kuwa mlikuwa mmekufa. Fa ahyakum, nikawapeni uhai. Thumma yumitukum, kisha mtakufa. Thumma yuhyikum, kisha nitawapeni uhai. Thumma ilayhi turjaun, na kisha kwa Mola wenu mtarejea. Ndugu zangu katika imani, asli ya sisi binadamu tulikuwa hatupo katika dunia hii ila kwa neema yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo akatupa uhai katika dunia hii, na makusudia ya kutupa uhai katika dunia hii ili tumwabudu Allah jalla fi'ala.
Na maana ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kukatazika na makatazo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotukataza kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, haya maisha ya duniani ni maisha ya kupita. Kwani msemaji katika wasemaji ambaye ni Imam Shafii, anasema kuwa inna lillahi ibadan futana, hakika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wenye akili, talaqu dunya wa ghafu lfitana, wameiacha dunia kwa kuogopa fitina yake. Nadharu fiha falamma alimu, nadharu fiha falamma alimu, wakaiacha dunia, wakaiangalia dunia, wakajua kuwa hii dunia siyo kitu, siyo ya kuishi milele, ni ya kupita. Wama lhayata dunya illa matau lghurur, haikuwa hii dunia isipokuwa illa ni mapito. Kwa hiyo wakaiangalia hii dunia wakajua kwamba hii dunia ni ya mapito tu, hii dunia siyo kitu. Ndugu zangu katika imani, na Imam Shafii anaendelea kusema annaha laysat lihayyin watana jaaluha lujjatan wattakhadhu salih al-a'mal fiha sufuna. Annaha laysat lihayyin watana, wakaifanya dunia kuwa kama bahari au mto. Jaaluha lujjatan wattakhadhu salih al-a'mal fiha sufuna. Na hao watu wenye akili waja wa Allah wakatenda matendo mema, wakafanya amali njema kuwa kama kivuko au daraja au jahazi la kuvuka kwenda ng'ambo ya pili. Ya kuvuka kwenda ng'ambo ya pili. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama alhayata dunya illa matau lghurur, haikuwa hii dunia illa ni mapito. Na pia anasema kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi lazima itakufa.